Na hakuna mwenye uwezo, hakuna mwenye ujanja wa kuweza kufanya chochote isipokuwa billah. Wote uwezo uko kwa Allah. Unatoka. Anasema Mtume sallam, yoyote atakayetoka nyumbani kwake akasema maneno haya, husema malaika wawili, kufita, umetoshelezwa wewe, umetoshelezwa, umehifadhiwa, wanakuombea na dua. Na malaika ni wale ambao la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na wanafanya yale walioamrishwa. Unaombewa kwamba umetoshelezwa, kama umetoka na dua hiyo, umetoshelezwa, umekingwa, umehifadhiwa. Na tukirudi nyumbani tutasema vipi? Bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina. Maisha yetu haya, tumepanda gari, subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina. Ametakasika Allah subhanahu. Kalia kilima cha subhana. Subhanalladhi, ametakasika yule ambaye sakhara lana hadha, katufanyia sahari kikitu. Lau Allah angetaka ili gari ingekuwa tunaliendesha linaenda linavyotaka mwenyewe, ingekuwa ni kizaza, lakini sisi tunaendesha tunavyotaka wenyewe, anakwenda anakwenda, kata kona, twende huku, anakwenda, yanatii, amekuwa ni sahihi, yani sahali, tumesahirishiwa. Umefika msikitini, unaingia, unatanguliza mguu wa kulia, wasemaje? Bismillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. We ndimi yako isikauke na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Umetoka masjid utasemaje? Allahumma inni as'aluka min fadlik, ya Rabbi, naomba katika fadla zako. Unakuwaje Muislam kama ukidumu na adhkar katika hali uliokuwa nayo? Ayarzuqu Allahu al-kuffara, hivi Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuwatimizia kuwapa makafiri ma kuwapa ya kuwapa, kisha wayatruku an yu'tiyaka. Allah subhanahu wa ta'ala ataacha kukupa wewe unaidumu na adhkari zake. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia mja wake katika rehma zake, hakuna kuweza kuzuia. Wa in yumsik fala mursila lahu min ba'di, na akiamua kutia pini hakuna atakaweza kufungua. La ilaha illa Allah. Adhkar, wallah, tutajutia katika mema yetu, tutajutia katika mifuko yetu siku ya kiyama tutakapoiona, kama ilivyokuja katika hadithi ya Adi ibn Hatim radhiyallahu ta'ala anhu wardah, imekuja katika sahihi ya Bukhari na Muslim kadhalik. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahad, hakuna hata mmoja nyinyi mnaoniangalia, illa wasayukallimuhu rabbuhu jalla wa ala yawm alqiyama, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atasema naye siku ya mwisho. Laisa bainahu wa bainahu turjaman, hakutakuwa na mkalimani katikati afasiri maneno kutoka kwa Allah au ya Allah kwenda kwa mja wake, moja kwa moja mja na Mola wake. Fayandhuru alabdu aymana min, aangalie mja huyu aliyefanya kujinyima katika dunia hii, hakuwa na muda wa adhkar, hakuwa na muda wa kumkumbuka Mola wake, na Allah atawaambia alyawma nansakum, leo tunakusahauni, kama nasitum liqaa yaumikum hadha, kama mlivyojisahaulisha nyinyi kukutana na sisi katika siku hii. Allah subhanahu wa ta'ala situjalie tukamsahau kila mara ndimi zetu, na hii ni dalili kuwa unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mpenzi kwa anayempenda huwa anamthamini na kumkumbuka mara kwa mara. Mlevi hakai akakaa masaa mengi kama hajakumbuka pombe. Mlevi hakai, apenda. Ndio mlevi mmoja alipita, imekuja wasimulia katika visa, sema alikuwa akipita mtaani akisema, da'il masajida lilubadi yaskunuha watuf bina hawla khammarin liyaskina ma qala rabbuka wailun lilula sakiru wa innama qala wailun lilmusallina. Jamani, acheni wanaokwenda kuswali wakaswali, acheni wanaokuswali wakaswali. Hao wanaenda kuswali bwana, waacheni vikanzu wale wakaswali zao. Watuf bina, kashalewa yuko njiani, njoo na sisi haula khamari liyasqina, twende kwa walevi tukapate pate vyombo, twende tukapige chupa mbili tatu. Ma qala rabbuka, na hoja yake asema hajasema Mola wako katika Qur'an wailul lilula sakiru, ole wao wanaolewa, wa innama qala wailul lilmusallina, lakini amesema kule katika suratul Maun wailul lilmusallina, ole wao wanaofanyaje? Wanaoswali. Hajasema hivyo, anajipumbaza kwa sababu anapenda mpaka kaamua tafsiri anavyotaka yeye, halafu kile kinachopendeza kwake yeye kiwe kimepewa nafasi ya juu. Adhkar ni dalili kuwa tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiona ndimi yako haiko, umeshtuka, umejikwaa kidogo, yanakutoka maneno mengine hata hayapo, wallahi jipime nafsi yako. Bali linsanu ala nafsihi basira, nafsi zetu tunazijua. Umeona ambayo yanamkera Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako usemaje? Mdomo wako unasemaje katika maneno? Au unastarehe ukasema.
Umejikwaa, umejigonga, nasema umesemaje? Yanakutoka yapi maneno ya mwanzo? Wanaonekana watu wanaoshika adhkar kwa yale yanayotoka katika ndimi zao mwanzo. Zitatoka tasbihat, zitatoka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anaona linalomshangaza adhkar. Umepanda kipando chako adhkar. Umeingia katika mji ambao sio mji wa kwenu, ukishuka fanya adhkar. Mtume SAW sallam alifundisha tukifika katika miji sio ya kwetu tusemeje? A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Mara tatu. Atakayesema maneno haya, mji sio kwako, umehamia, tumeingia zako mji kwenu, unavamia tumejia watu. Ingia sema a'udhu bikalimati llahi tammat, naomba hifadhi kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyotimia, min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vile alivyoviumba. Mara tatu omba. Mtume anasema katika hadith, man qala, yoyote atakayesema asubuhi, hina yusbih, atakapoamka, bismillahi alladhi la yadhurru, kwa jina la Allah ambaye hakidhuriki, maasmihi, kwa jina lake, shay'un, chochote, fil ardi wala fis sama, mbinguni, ardhini wala mbinguni, wa huwa samiul alim, naye ni msikivu na ni mjuzi sana. Ukasema mara tatu maneno haya, bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Asubuhi basi asema la yadhurruhu shay, hakuna kitakachomdhuru mchana wake wote huo, na atakayesema jioni usiku wake itakuwa ni hifdhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Adhkar, fadhailul adhkar, fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtajeni sana Allah subhanahu wa ta'ala sana kwa wingi kuliko maelezo. Wa Ayyuba idh nada rabbah, mnamkumbuka Nabiullahi Ayub alipigwa na maradhi miaka kitandani kwake, lakini angalia maneno aliyosema, qala rabbi inni massani ad-dhurru. Miaka mingi kwa kitandani asema ya Rabbi, imenifikia mimi madhara, nimepatwa na madhara haya. Wa anta arhamur rahimin, lakini wewe ni arhamur rahimin, ni mwingi wa rehma kuliko wenye huruma zaidi. Hakumwambia ya Rabbi niponyeshe. Angalia hiyo namna staili aliyoingia nayo. Angalia namna aliyoingia nayo Nabii Ayub. Kuna mazingatio hapa. Rabbi, Mola wangu mimi, inni masani adhurru, mimi amenifika madhara ya Rabbi, unajua nina shida kadha. Na hizi dua tunazisoma, tunazitumia sisi. Anasema ya Rabbi, Rabbi Mola wangu, masani adhurru, yamenifika madhara mengi mimi. Wa anta, na wewe, arhamu, ni mwingi kuliko waliokuwa arhamur rahimin, wenye huruma. Wewe katika wenye huruma hakuna anayekufikia kwa huruma yako. Anta arham. Hakusema ya Rabbi nimepatwa na madhara fashafi'ni, ya Rabbi niponyeshe. Na ndio wakasema maulama, alquranu aula min adh-dhikri wadh-dhikru aula min ad-du'a. Andika hiyo ibara, alquranu aula min adh-dhikri wadh-dhikru aula min ad-du'a. Qurani ni bora kuliko mtu kufanya dhikri, lakini dhikri ni bora kuliko mtu anayeinua mikono akaomba dua. Man shaghalahu dhikri an mas'alati, imekuja katika hadithi al-Qudusi, Allah anasema yeyote atakayeshughulishwa na kunitaja mimi kuliko kuniomba, nitampa ataituhu, nitampa kuliko mimma utiya saili, kuliko nitakavyowapa wale wanaoniomba. Subhanallah. Umeshughulishwa na kumtaja Allah, yale shida zako wewe zitatue kwa kumtaja Allah subhanahu. Kaa sema la ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kila asubuhi unapoamka, Mtume anasema atakayesema maneno haya mara 100, khuttat anhu khatayahu, anafutiwa madhambi yake, walau kana mithlu zabadil bahr, hata kama yakiwa mfano wa mapovu ya bahari kwa wingi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtaje mara 100 hivyo, madhambi yako yataputishwa kama hata kama yakaja wengi wa namna gani. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Mtume asema umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Tunajinyima wenyewe. Akasema Alimamu Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, anaona ajabu na mshangao ulioje kwa mtu ambaye atafungua sahifatihi, kitabu chake siku ya Kiyama, angalie kaongea maneno 100,000 halafu hakuna adhkar. Maneno aliyozungumza yote ni umbea, yote ni uliojisikia wewe kusema, adhkari hazipo.
Na Mtume amesema katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, hadithi ya 14 katika kitabu cha Matn al-Arba'un an-Nawawi, amesimulia Abu Huraira asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, anayemwamini Allah na siku ya mwisho aseme maneno mazuri. Huna la kusema, nyamaza. Yani huna la kusema, usiseme utakosema, kwa sababu pengine litakupatia madhambi hakuna mfano wake. Tukirudi kule katika hadithi ya Adi ibn Hatim niliyoiacha njiani, Mtume anamalizia kusema hakuna hata mmoja miongoni mwetu isipokuwa atazungumza na Allah siku ya Kiyama. Hakuna baina yake na baina ya Allah mtu atakayezungumza kati yao. Fayandhuru al-abdu aymana min, mja huyu sasa aliyofanya choyo na kujinyima wakati wake akautumia vibaya, yeye dakika moja aliyokuwa nayo dakika 5, na hii ngoja bora nifue hizi nguo, lakini anaimba taarabu, yala aliyekuwa juu mfanye hivi, yeye anaona huyu muda ngoja nifanye hiyo, hajasema huu muda angalau niseme la ilaha illa Allah. Unafua basi hapo, jitafutia kinyimbo chako, soma Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim wan najmi idha hawa, nyimbo yako hiyo waonaje kuwa katika mlango we? Haya twende we, halafu baada ya kwenda hakuna isipokuwa ni hasara. Angalie mja kuliani kwake, fala yara illa ma qaddam, asione isipokuwa katika yale mema. Anaona wallahi sina dhikri, subhanallah, nina machache. Swala yenyewe ni swala ya kuiba hii, kwa siswali vizuri. Mara nyingine na swali nakimbilia kuangalia nini kule TV si michezo gani, na kimbilia vurugu mechi. Swala yenyewe na iswali hata sijui nimesoma kama Fatiha sijaisoma, yani ndio swala zenyewe hizi. Aangalie, wayandhuru al-abdu ash'ama min, aangalie kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddam, asione isipokuwa yale aliyotanguliza katika mabaya. Sasa ataona taarabu zake, ataona mashaka yake, ataangalia katika yale lagwi na munkarat na lahawat, mipira yake, mambo dakika alizozipoteza katika ujinga. Fayandhuru baina yadayhi, ataangalia mbeleni kwake, fala yara illa an-nara tilqaa wajhi, asione isipokuwa moto wa jahannam umeandaliwa kwa ajili yake. Mtume akamaliza kwa kusema fattaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamra, walau kwa kutoa kipande kidogo katika sadaka, yani hata kipande cha kokwa ya tende. Akasema kipande cha tende, muogopeni Allah kwa hicho. Huna kipande cha kutoa, walau bikalima, maneno, kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume anasema inna Allah astafa min alkalami arba'a, Allah ameyatukuza katika maneno maneno manne. Haya maneno ni matukufu sana, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Zitakupita dakika hizi kujinyima ajiri hizi. Amesema Mtume katika hadithi, unakula, hizi ni adhkarun mutlaq, adhkari zilizoachiwa ni aina moja ya dhikr. Leo tutazungumza mbili hizo. Adhkari ya kwanza ni adhkari zilizoachiliwa muda wote, jichumiani thawabu hizi. Unakula, Mtume anasema atakayekula akasema bismillah, akamaliza kula akasema alhamdulillah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anafutiwa katika madhambi yake yaliyotangulia. Imekuja katika hadithi nyingine, amesimulia Imam al-Bukhari pia na Muslim amepokea katika sahihi yake, asema Mtume sallam, man tawaddaa, yeyote atakayechukua udhu anataka kwenda kuswali, fa asbagha alwudu, akafanya fa ahsana alwudu, akafanya udhu wake ukawa mzuri, akautawadha vizuri kwa kutulia, sio kwa mashaka mashaka kukimbiza tu, katawadha katulia. Kisha thumma qala, kisha akasimama akasema subhanaka allahumma wa bihamdika, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Wa zada al-Bukhari, na Imam al-Bukhari katika sahihi yake akazidisha akasema waj'alni min ibadika as-salihin. Atakayesema maneno haya ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, au katika riwaya futihat lahu abwabu al-jannati thamaniya, atafunguliwa milango yote nane ya janna, aingie, yadkhulu biha ayusha, ataingia katika mlango wote anaotaka katika janna. Wallahi udhu, kisha ukasema maneno haya. Tunakwenda kupanda gari, tutasema yale maneno. Tumeshuka katika vipando, tutamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishuka unapanda katika ngazi yako, subhanallah. Umeteremka hapo, tumepanda ngazi, subhanallah. Unashuka, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefundishwa hivi, hakuna muda wa kupita Muislamu hafanyi chochote. Mashaallah, naona kuna zawadi zinapita kule. Alhamdulillah. Na mimi nimekuja na zawadi yangu, nilikuwa nimesahau kuwaambia. Nimekuja na biriani leo. Baada ya darasa tutapata biriani inshallah. Tusemeni inshallah. Sasa wengine wanashangaa biriani hilo vipi, na shaka hata hajapita na sufuria hapa, hii biriani imekaa mfukoni, tuna biriani inshallah leo. Hawa wanatutazama kupitia TV hawatopata ile biriani, watapata haya inshallah. Na haya ndio wapata ni bora kuliko ile biriani tutakalokula baada hapo.
Mashaallah. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Imekuja katika hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya 10 katika 40 an-Nawawiyya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri hakubali isipokuwa vizuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha waumini yale aliyowajibisha mitume, akasema ya ayyuhar rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati wa'malu saliha, kuleni katika mazuri na mfanye mambo mema. Msijisahau tu biriani tupige, kisha haya tunawaambiana tufanyeje, tukafanyie kazi. Waqala ta'ala, na Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni katika yale mazuri tunayo waruzukuni. Na naona wanapita na zawadi vya kula kula, basi inshallah kuleni, lakini haya nazungumza pia myasikilize. Barakallahu fikum. Mashaallah. Adhkar, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala asikauke katika kinywa cha mu'min. La yazalu lisanuka ratban bidhikrillah. Haya yote tunazungumza yakakupita, pengine ukarudi nyumbani umesahau yote. Usisahau usia huu Mtume aliompa huyo sahaba, huyo aliokuja mbele yake, kama katika hadithi ilivyokuja Abdullah ibn Busr aliyepokea Imamu Ahmad na Tirmidhi na Ibn Majah, kama tulivyoambiana, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah au min dhikrillah au kama qala alayhi salatu wasalam. Usiache ulimi wako kuwa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Umeingia msalani utasoma, umetoka unatembea kuelekea msikitini una adhkar unafanya, unakwenda kila, unataka kulala nyumbani umerudi, wasemaje ukitaka kulala? Nani atusaidie? Ukitaka kulala wasemaje? Mashaallah, bismika Allahumma amutu wa ahya au ahya wa bika amut, vyote vimekuja katika elimu. Fanya adhkari hivyo. Tena usijui tunaelewa tukisema vile tukilala bismika Allahumma amutu wa ahya, tunajua maana yake. Bismika, kwa jina lako Mola Allah, Allahumma, ewe Mola wangu Allah, amutu, mimi nakufa kwa jina lako. Hapa nalala nakufa. Yaani unajiambia sasa, wajiapiza. Sijui tunajua. Bismika Allahumma amutu wa ahya, mimi nakufa ukinihuisha haya, lakini kwa jina lako na amutu, nakufa hiyo. Kwa sababu kulala napo ni kama kifo. Mtume anasema katika hadithi, satamutuna kama tanamun, mtakufa kama mnavyolala, wasatub'athuna kama tastayqidhun, na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Ni nusu ya kifo, ni nusu ya kifo. Tumtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana. Ama aina ya pili, tusiende huko kwingine, mtaenda kutafuta wenyewe. Kila Muislamu ajue hizi adhkar. Kuna kitabu kidogo inaitwa Husnul Muslim, kinga ya Muislamu. Kila Muislamu atakiwa awe nacho, mwanamama wa Kiislamu na yule ambaye anatutazama kupitia online TVs. Usiache kuwa na Husnul Muslim nyumbani. Kitabu kidogo kinakufundisha umevaa nguo unasemaje, umevua nguo unasemaje, unataka kulala na mumeo, unataka kulala na mkeo, wasemaje? Kila hali yako, adhkar zote zote zote. Kunanyesha mvua unasemaje? Allahumma sayyiba nafi'a, ya Rabbi tushushie mvua yenye manufaa. Kila kisipite upepo umepita, upepo umevuma mwingi sana, na uko njiani, uko nyumbani, umesikia upepo, au unasema jamaa watu nyie haingeni ndani, upepo nini, mvua hiyo yaja, mvua yaja vipi? Unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Upepo umevuma, sema Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Ya Rabbi, nakuomba khairi za upepo huu na khairi zinazopatikana na zile ulizozitumiliza kwayo, na nakuomba unikinge na shari zake. Ikiwa upepo huu una shari, ya Rabbi nikinge na shari zake na shari zilizomo ndani yake na shari zinazotembea nazo. Upepo una mambo mengi, ukienda unaenda na mengi. Kinga zote hizi. Hivi Muislamu anaishi na kinga hizi anakuwaje tena? Anakuwaje katika hali iliyokuwa si nzuri? Aina ya pili ya adhkar ni adhkarun muqayyada, ni zile zilizofungwa, adhkari zilizofungwa tunaziita. Ya kwanza tumesema mutlaq, zimeachiliwa. Za pili ni adhkari zilizofungwa, yani zimehusisishwa. Kuna adhkar general, alafu kuna adhkar specific. Yani general zimekuwa generalized, zimewekwa kwamba ni popote utakapokuwa, isipokuwa yale sehemu ambazo hazitakiwi kufanya adhkar, lakini sehemu zinazotakikana fanya, sawa eh? Na zile zilizofungwa basi ni adhkari ambazo mashaallah, simama naye kidogo.
Mashaallah. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie watoto wetu wawe ni watoto wa khair, atubarikie vizazi vyetu na vizazi vya watoto wetu ila qiyam saa. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie khairi hawa watoto na awajalie wawe ni hujja na watu ambao watapeleka dini mbele pamoja na Waislamu wengine. Mfano wa adhkari ambazo ni muqayyad zilizofungwa ni mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, man sabbaha, yeyote atakayefanya tasbih, mfano wa zile zilizofungwa, mfano ni zile baada ya sala, ni adhkari zimefungwa baada ya sala, zimehusishwa baada ya sala. Ukimaliza tu kuswali usikimbilie hiyo unakimbilia, kaa pale, malaika kukuombea dua pale, lakini wewe kaa ukafanya adhkari hizi. Mtume anasema katika hadithi, man sabbaha, yoyote atakayeleta tasbih, yani subhanallah, fi duburi kulli sala, kila anapomaliza kuswali 33, mara 33, wa hamida Allah 33, akasema alhamdulillah mara 33, wa kabbara Allah 33, akasema Allahu akbar mara 33, thumma qala tamam almia, kisha akakamilisha 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atakayesema hivi, khuttat anhu khatayahu, yatafutwa madhambi yake, walau kana mithlu zabadi albahr, hata kama yatakuwa ni kama wingi wa povu la bahari. Unaweza kuswali, usikurupuke kwenda haraka haraka, sema subhanallah, subhan, na hizi alhamdulillah, Allahu akbar mara 33, kisha kamilisha kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ikhwani, adhkar hizi zimehusishwa, ni zilizofungwa, zimefungwa hivi kwenye ibada mbalimbali. Sala, ndani ya sala ni adhkar maalum zimetajwa mule na Mtume amepokea hivyo na alikuwa akiswali hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tuige zile, tuzishike. Tumesema katika sala zipo, tumeanza katika shahada, tukaja katika sala, lakini pia angalieni katika ibada ya saumu. Allah anasemaje katika Qur'an, katika ile aya maarufu, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allah anawatakia wepesi, hawatakii uzito. Walitukmilu al-idda, na mkamilisha haya masiku ya kufunga Ramadhani. Walitukabbiru Allah, anataja adhkar, dhikr, na mumkabbir Allah kwa kusema Allahu akbar sana. Ndio maana Idi ikifika tusemaje? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yote hii kukumbushwa, wadhkuru Allah kathira, mkumbukeni, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala sana. Lakini hawafikishwi haya mtu yoyote isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Wanasema maulama, adhakiru walmudhakkiru walmadhkuru huwa Allah, mwenye kukumbuka, mwenye kukumbusha, mwenye kukumbukwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aud maratan ukhra, najua nimewaacha pengine, narudia tena ibara hiyo. Adhakiru, mwenye kukumbuka, walmadhkuru, mwenye walmudhakiru, mwenye kukumbusha, walmadhkuru, na mwenye kukumbukwa, yote ni Allah. Wallahi ajibu. Wewe mwenyewe unayekumbuka, mimi na wewe tukikumbuka kusema alhamdulillah, hiyo neema hiyo kapewa mwingine, hajapewa kusema hivyo, wala hujasema kwa ujanja wako. Aliokupa taufiki ni nani? Kwa hiyo adhakiru huwa Allah, alokumbuka hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hana sifa ya kusahau. Sawa eh? Kisha walmudhakiru, aliyekukumbusha wewe na mimi kusema hivyo ni nani? Huwa Allah. Walmadhkuru, na mwenye kukumbukwa ni nani? Yeye ndo kila kitu. Haya, twajisifu kwa nini? Unaona ubakhili kiasi gani kusema subhanallah hapo ulipokaa, kusema la ilaha illa Allah, kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kuna watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika hadithi na Imam Nawawi kaitaja katika 40 yake, katika hadithi 40 zake, asema ata unasun ila rasulillah, walikuja, hadithi ya Abu Huraira asimulia, asema wamekuja kundi la watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, watu matajiri wenye mali zao, wakina Abu Bakr, wakina Uthman, wakina Abdurrahman ibn Auf na wengine katika matajiri wa kisahaba, Wameondoka na malipo yote, sisi hatuna ya Rasulullah. Twatamani tutoe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hatuna. Mtume akatabasama akawaambia, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, hivi Allah subhanahu wa ta'ala hajawajalia nyinyi, hajawekea vitu ambavyo mkifanya mtakuwa mna malipo kama mtu aliyotoa? Ya Rasulullah, tuambie. Akamwambia, inna likulli tasbihin sadaqa, hakika kila mtu akisema subhanallah unaandikiwa umetoa sadaqa. Ile neno ukisema subhanallah. Wa fi kulli takbiratin sadaqa, tahlilatin sadaqa, tahmidatin sadaqa. Ukisema subhanallah, alhamdulillah, ile maneno yote Mtume akaelezea mengi, kisha akasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu akimfurahisha tu mwenza wake nyumbani wa halali anaandikiwa sadaqa. Yani kile kitendo cha mumeo mkeo akifurahi nyumbani, lugha hiyo imeeleweka, unaandikiwa kuwa umetoa sadaqa. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu ajr, hivi mmoja wetu aweza kutimiza matakwa ya nafsi, yani yale hamu zake